Kukutaarifu, Rais William Ruto amewakosoa wanaosema hatapata muhula wa pili katika utawala wake. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika eneo la Dagoreti, Kaunti ya Nairobi, Rais Ruto amesema wengine hata walifikiria hatachaguliwa kwa muhula wa kwanza. Hata hivyo, anashikilia kwamba haja yake kwa sasa ni kuhudumia Wakenya na wala sio siasa. Viongozi aliokuwa ameandamana nao wamemsifia kama kiongozi mchapakazi aliyefanya mabadiliko Kenya.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani? Si ndio? So mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya.
Wewe ni mchapakazi. Much is given, much is expected. So your pressure ni because you know you're a performer. We've seen you in the Ministry of Agriculture, we've seen you in the Ministry of Education.
Ukiona hapa Nairobi kuna ODM iko hapa, UDA iko hapa, Jubilee iko hapa. This is the only place ambapo kuna Mjaluo amechaguliwa, Mkikuyu, Mkamba, Mkisii, Maasai. Sisi tuko na kabila zote. So we cannot afford to be divided by tribal politics in Nairobi.
Wakristo tumefanya, Waislamu wanajua kuheshimu viongozi wao, liwe liwalo, huwezi kutusi kiongozi Muislamu. Mbona sisi Wakristo tumekuwa mpaka kanisani hapa ndio tunatukanana, tunafanya mwaka wa 2025 tunaambia Mungu hiyo hatufanyi, na lazima tuheshimu venye Bishop amesema. Mheshimiwa Rais, yeye ndio baba yetu.
Mimi ni chairman wa ODM. Tunasikia wengine wakiongea, hiyo ni maoni yao. Sisi tuko kwa broad based government 100%.
I am the biggest beneficiary and the happiest person kwa mambo ya broad based. And ask me why. Your Excellency, leo ni Sunday. Ingekuwa ni hizo siku enzi zingine, leo tungekuwa tunakupangia kesho. Leo tungekuwa tumekaa mahali na chairman tunakupangia.